Naam. Kitabu al-i'tisam bil-kitabi was-sunnati wa dhammi al-bid'ati wa ahliha. Hiki ni chuo au hiki ni kitabu cha kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzisema vibaya bid'a na watu wake. Wa dhammi al-bid'i, na kitabu hiki pia kitakuwa kinawasema vibaya wazushi, kuisema vibaya ule uzushi na watu wake wenye huo uzushi. Kwa mlango huu au kitabu hiki kitazungumzia umuhimu na uwajibu wa kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kushikamana na as-sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba ni jambo la wajib, jambo la lazima, na hakuna namna ila watu wafanye hivyo wakiwa wataka kufaulu fi dunya wal akhirah. Lakini pia upande wa pili kuna kusemwa vibaya na kulaumiwa na kutwezwa bid'a na watu wa bid'a, kwamba mambo hayo yote yamebainishwa katika kitabu hiki chini ya milango ya hadithi ambazo tumezitaja. Sehemu ya kwanza, babu liqtidai bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huu ni mlango wa kufuata sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Unwani hii ya kitabu al-i'tisamu bil kitabi was sunna, hivi ndivyo alivyotaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Pia babu liqtidai bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi pia ndivyo alivyosema al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Yeye amesema kabisa babu liqtidai bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na Imam Muslim rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi kwenye kitabu al-Hajj. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yeye anasema hadathana Muhammad ibn Sinan قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال بن علي عن عطاء ابن يسار عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل أمتي يدخلون الجنة، umma wangu wote utaingia peponi illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa. Umati wangu wote utaingia peponi. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Wewe unataka kuingia peponi? Nataka. Wewe mistaki. Na wewe mistaki. Mimi nataka. Yule anayetaka kuingia katika janna ataingia, na yule ambaye hataki ataachwa. Sawa? Mwambie kuna pepo ina hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe unataka kuingia? Mimi sitaki kuingia peponi. Ha? Inawezekana? Mimi mwenyewe tu nimeamua sitaki. La, kuna vitu ambavyo atavitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wakasema ya Rasulullah, wa man yaba? Ewe Mtume wa Allah, ni nani atakataa? Yani mambo yote unayotueleza kuhusu aljanna, kwamba watu khalidina fiha, kwamba watu watakuwa kadha watakuwa kadha, ni'am mbalimbali, alafu kuna mtu akatae. Man yaba, ni nani atakayekataa? Wa man yaba, na ni nani atakayekataa? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, yoyote atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yoyote atakayeniasi mimi atakuwa amekataa. Sasa hapo pana mlango mpana kweli, sio mlango mdogo. Ta'atu rasul sallallahu alaihi wasallam waqtida'u bi sunani rasul sallallahu alaihi wasallam ndio mafaza, ndio mafaza, ndio mahali pa kufaulu. Wa in tuti'uhu tahtadu, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, mkimtii yeye mtaongoka. Kwa hiyo suala la kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam si suala dogo, ni suala kubwa, na ndiyo mlango wa kuingia katika aljanna. Na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ishara kwamba wewe hutaki. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaanza kuleta tawili hapo, wajua, wajua, wajua.
Hata hivyo sunna za Mtume sasa nyingi, kwani wewe umeona hizi tu? Waanza kuleta tawili kwa sababu hutaki. Na hakuna Uislamu bila ya sunna. I'lam rahimakallah anna al-islama hiya sunna was-sunnatu hiya al-islam, wala yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Maneno nani? Al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala katika Sharh as-Sunna. Jua kwamba Uislamu ndio sunna na as-sunna ndio Uislamu, na haiwezekani kikasimama kimoja chao, kimoja katika hivyo viwili bila ya kingine, haiwezekani. Sasa mimi nataka Uislamu tu, mambo ya sunna weka pembeni, haiwezekani. Kwa hiyo haiwezekani kusimama kimoja bila ya kingine. Ukitaka pepo, iqtadi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na shikamana na mwenendo wake. Faluadhil muadhdhin.